Unajua bebi, sasa tumeshamaliza kula chakula cha mchana. Kwa hiyo inabidi nirudi nyumbani sasa hivi nikaangalie ratiba za nyumbani zinaendaje.
Sawa.
Mbona unanijibu kinyonge, imekuwaje?
Hamna. Sema tu mimi naona kama siko sawa.
Hata mimi nakuona kama vile una mawazo sana. Kwani kuna nini?
Mimi naona furaha yangu inaenda kupotea kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani hujui kama leo Gado anakuja?
Hapana, mimi sijui.
Ndio hivyo sasa anakuja na sasa hivi atakuwa amekaribia kufika stendi.
Anakuja, anafikia wapi?
Kwani mara ya kwanza alikuwa anaishi wapi?
Hapa kwako.
Yes, tafikia hapa hapa sasa.
Yaani watu wengine sijui wapoje, yaani hadi wanaboa.
Ndio hivyo sasa, kwani utamzuia kurudi na hapa ni kwake?
Kazi.
Mwenyewe waza. Ya Gado.
Vipi?
Shwari bro, ni aje?
Sasa mwanangu shafika stendi ka vipi njoo.
Ah, umeshafika?
Eh.
Okay, sawa. Kwa hiyo sikia sasa.
Eh.
Wewe kutu unashuka shuka hapo angalau nikifika hapa njiani tukutane hata njiani kwa nakuja.
Sawa.
Poa. Sijali. Mimi naenda kumpokea. Sasa natakiwa ende nyumbani ili kusudi kija hapa asitukute au yeye asikukute, si unajua?
Mm.
Sawa.
Hapo.
Ameshabadilika kama unavyoona.
Ah, kweli mwanangu haibadilika. Ah, unaona mwanangu hii dude lenyewe sikuliacha hivi. Ah, watu wanashusha mizigo.
Ah, sasa si mabadiliko. Hey, ukambiaje vipi lakini huko mjini? Na mjini si mambo buri buri kabisa nasikiaga huko.
Ah, mjini kwa kweli mambo yanaenda.
Ndio.
Shukuru Mungu.
Sasa bwana, kule nilipokuwa naishi mwanangu nimehama.
Eh,
Sasa hivi nakaa kule.
uko mitaa ya juu kule.
Eh, kule kabisa kule kwa yule mzee nani yule mzee Athumani.
Kwa hiyo sasa hivi uko mitaa ya kule kati kwa Mzee Sumani.
Eh.
Hebu ngoja kwanza, hivi sasa hapo unaona naye kweli?
Salum, naona naye mara moja mara moja.
Sasa unaonaje ukija ukanipeleka kwao kule moja kwa moja baadaye?
Ni sawa lakini hata kupumzika kidogo mwanangu hamna.
Ndugu yangu, kumisi kunazidi yani. Si unaelewa tena? Ni misi sana ni. Basi haina shida, basi tungoja tukaweke begi afu tuondoke, sawa?
Kujua hayo mambo yako, ah, twende.
Anakuja. Ah, fadhali maana yaani siku zote ambazo nimekuwepo kule. Ah, sasa hata nisemeje, yani nilikuwa na mawazo na mwaza yeye yani.
Haya kweli lazima mawazo yawepo.
Sometimes
Unajua ulikuwa mbali, kwa hiyo kuna kumumia.
unajua kwa upande wa pili ndo roho yangu afu ndo famu yangu yani. Mbona nachelewa?
Haya ni
Mbona nachelewa sasa?
kweli.
Okay. Watu endelee kumwaiti. Naona sasa hivi mitaa yenu imependeza baba. Nikiangalia magorofa, yani
Eh, imependeza sana.
au kuna mwekezaji nini humo? Anajenga nyumba za wapangaji. Maana sielewi sivyo nilivyouache. Kuna mwekezaji nini humo?
Atajua wenyewe.
Sawa bana.
Nimekumiss sana mwanangu. Siku ambazo sikuwa karibu na wewe mwenzio, sikuwa na amani, sikuwa na raha, nilikuwa nawaza lini nitarudi nje kukuona mpenzi. Vipi, hujanimisi?
Nimekumisi,
Kweli?
lakini kwani umekuja bila kunipa taarifa?
Ah, surprise, surprise mama, au hujapenda?
Hamna.
Love you.
I love you too. Zawadi yangu iko wapi?
Zawadi, leo umenikumbusha, nimeacha kule nyumbani, alafu sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kwa sababu ningeweza kukupea njiani ambapo kila mpita njia angeona. Ingekuwa vizuri kama ningekuja nyumbani pa sehemu ya faragha.
Kaka,
Sawa.
au mimi wala tu nitangulie tu nakuta nyumbani bwana.
Ah, sababu hujamsalimia shemeji yako.
Ah, shemeji. Namsalimia huko huko wakati namuita. Mimi naenda tu nikuta huko.
Haina noma mwanangu. Mpenzi, kama ningelikuwa na geto wangu ningekuita uje, ningeomba kampani kwa usiku wa leo, lakini kwa vile nimefikia kwa mwana, ningeomba hata kesho basi uje tushinde wote tuburudike, au hujanimisi?
Hapana, nimekumisi. Alafu nimeacha chakula jikoni, kwa hiyo naomba nikakiangalia.
Basi niage mama.
Mwenzangu, mbona bize sana?
Sidhani kama ataweza.
Mbona bize sana?
Hamna. Mimi si unajuaga tena hapa hivi. Nilikuwa na kuna kikazi na edit charge. Kuna watu wananipatia kazi na edit. Alafu then nawapatia kazi yao kisha ikamilisha, alafu wananipa chochote kitu. Si unajua tena ndio kitu ambacho kimeweka mjini sasa hivi hapa.
Mimi siku hizi naona jishughulisha na sanaa.
Eh, mwanangu, sasa nitafanyaje na wakati ndio kitu ambacho kinanifanya niwepo hata sasa hivi, kinanilisha, kinanivalisha na mambo mengine madogo madogo kama unavyoelewa.
Kweli.
Eh.
Kazi ndio kitu cha muhimu hapa mjini. Upate kula na kukidhi mahitaji yako madogo madogo.
Kweli mwanangu. Uhakika, uhakika. Vipi lakini wewe huko mtaani? Huko town ulipokuwa?
Ah, huko town mambo yalikuwa naenda tu kama hivyo, sisi tuseme tumejipata. Ndio muda yani, tumshukuru Mungu.
Kweli.
Mambo sio mabaya.
Okay, sawa. Ah, bana ulivyoondoka tu mwanangu, na mimi kidogo nikaona sasa mimi nitafanya kazi gani? Si unajua nilikuwa nakutegemea wewe mwanangu. Kwa hiyo nilivyoona umeondoka, nikasema siwezi kukaa bila kazi ndugu yangu. Umeona? Kwa ndio maana
Ndio kama hivyo yani, hapa mjini lazima upambane. Si unajua time mwenyewe unaenda kupambana vile vile.
Eh, ni kweli. Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo mi sioni shida yoyote kwa sasa hivi, kidogo naona nashukuru Mungu kwa sababu kama nilivyokuambia napata chochote kitu. Eh.
Sio mbaya kwa sababu kama nilivyotangulia kuambia hapo awali.
Ah, mtu naye ananisumbua sijui nani.
Sipendi kupokea simu sana.
Ah, mwanangu mimi nilikuwa busy busy, waga sipendi kupokea simu sana ndugu yangu. Ah, kanisumbua sumbua bwana.
Ndugu yangu, pokelee tu.
Hamna, kuna muda unajua kama hizi kazi za watu hizi unaweza kuwa busy busy unaongea na simu, mwisho wa siku karibu kazi.
Sasa unaofanya sio vizuri.
Maana namba imesifiwa wife. Kwa unapokuwa umpokelee na kuwa sio vizuri, kwa sababu mume au mke kumpigia mwenza wake sio usumbufu, bali ni upendo wa dhati uliomjaa moyoni.
Hata kama bahari ananisumbua.
Yaani ile moyo wake muda wote unakufikiria wewe na kukumisi. Sasa kwa nini usimpokelee?
Achana naye.
Au kama niogopa mimi basi mimi ngoja nitoke. Eh?
Hamna hata.
Nitoke ili mpokelee.
Sikia. Wewe hata ina haja ya kutoka. Mimi ngoja nitoke. Sababu wewe si ni nani mgeni umekuja jana.
Basi haina shida, mpokelee basi.
Wasikia. Labda usinipigie, si unajua nipo na yule jamaa. Kama vipi tuchati sasa, maana ndio kama hivyo yupo ndani. Tuchati tumeani message. Maana jamaa yupo ndani. Umesikia? Sawa.
Hapa sasa ananisaliti? Mbona hii namba kama ya Salim? Kuna sitofahamu. Mbona namba zikafanana? Password.
Mm?
Naomba niazime simu yako mara moja. Naona kabisa simu yangu imesha dakika na SMS afu. Angalia hapa sina hata hela yote M-Pesa hapa.
Sio mbaya, wewe chukua tu hii hapa.
Kuna SMS yako.
Eh?
Kuna SMS yako.
Okay.
Asante.
No. Nimemaliza?
Shukrani sana.
Okay, sawa.
Ndugu yangu, usiku mwema.
Ina noma kaka. Mimi ngoja nimalizie hapa hivi. Nione na mimi kama naweza nikapiga usingizi maana nasikia kama vile usingizi unaanza kuingia ingia.